Leo tumekutana hapa siku nzuri kabisa ya Jumamosi kwa ajili ya tukio letu kubwa kabisa la uzinduzi wa EP ya msanii ambaye anaitwa Grit katika viwanja vya Jangwani hapa jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo nafahamu kwamba mgeni wetu wa heshima ama mgeni rasmi ni meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Kumbilamoto, ambaye tayari amewasili wakati huu katika viwanja hivi vya Jangwani kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa usiku wa Unachezaje. Mheshimiwa, karibu sana na heshima yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Tumefurahi sana kukuona na unazungumziaje usiku huu wa Unachezaje? Kufika kwako, umeona maandalizi yakoje? Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza usiku huu wa leo?
Asante sana. Kwanza ni shukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja kumsapoti kijana wetu Grit kwa swala hili la uzinduzi wa CD yake mpya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kumpongeza, lakini la pili, kama serikali tunashukuru sana mdau wetu wa maendeleo ndugu yangu Mnyalu kwa kuweza kuwasapoti wasanii hawa wachanga na kuweza kukua, kwa sababu kazi hii ni ya serikali, lakini yeye ameamua kuwasaidia wasanii. Lengo ni kunyanyua vipaji vyao, lakini vile vile ni kutengeneza ajira kama Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyosisitiza. Na sisi kama viongozi tukasema hapana, pamoja na majukumu tuliokuwa nao, acha tutenge muda kidogo tuje tujumuike na wananchi, lakini na msanii wetu huyu The Grit kwa ajili ya kuweza kumnyanyua ili mradi aweze sasa kuperform vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikaja kwenye uzinduzi huu, lakini naona maandalizi yamekuwa ni mazuri sana na maandalizi ni makubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze sana ndugu yangu tena Mnyalu kwa kuweza kutoa kile kidogo alichokuwa nacho kuweza kumsaidia ndugu yetu. Kwa hiyo niwaombe wadau wengine waweze kuiga mfano kama ndugu yetu Mnyalu. Ni Mtanzania mwenzetu, lakini akaamua hapana, amshike mkono kijana huyu ili aweze kumnyanyua. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Okay. Na matarajio yako yakoje kuelekea usiku huu? Sababu tulikuwa tumezungumza tu kuisubiria hiyo siku, hatimaye imefika. Matarajio yako yakoje ya tamasha zima lenye siku huu wa leo?
Matarajio yangu ni makubwa kwa sababu mwitikio wa wananchi ni mkubwa, na bahati nzuri kilichonifarajisha zaidi ni kwamba amewasogezea wenyewe burudani, kwa sababu angeweza kufanya kwenye mahoteli ya Serena, maana yake ingekuja wale wananchi ambao wana uwezo mkubwa, lakini kaleta hapa Jangwani na hakuna kiingilio, kwa hiyo wananchi wenyewe ndio waweze. Kwa hiyo unaona kabisa ni kijana ambaye ameguswa na ile hali na hajakataa ule umaskini wake. Ya, kwa hiyo hili nampongeza kwa ubunifu mkubwa.
Okay, sawa, tukushukuru sana. Grit, umepokeaje mwitikio wa Mheshimiwa Meya wa Dar es Salaam? Nafahamu kwamba ana majukumu mengi ya kiserikali na ya kijamii pia, lakini ameitikia. Umepokeaje wewe kama msanii ambaye umeandaa tamasha hili?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mungu, lakini pia napenda kuwashukuru viongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia, Mama Samia, inafanya kazi vizuri, na hata mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Kumbilamoto anafanya kazi nzuri na anaweza kuinua vijana pia. Nafikiri amesahau kujielezea, ameinua vijana wengi sana, na nashukuru Mungu ameanza kutusimamia toka zamani nikiwa na mdogo wangu wa Morapa mpaka tumefika sehemu fulani. Kwa hiyo still anaamua kuinua vipaji, anasimamia vipaji, anasupport watu wengi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na Mungu ambariki sana.
Okay, watu watarajie nini kwenye EP yako? Ina jumla ya ngoma ngapi na watu watarajie kupata aina gani ya ladha ambayo inapatikana kwenye EP?
Okay, kwanza nashukuru EP yangu ina nyimbo 10. Katika hizo nyimbo 10 kuna nyimbo za, I mean, kuna utunzi wa aina tatu tofauti, na mziki wa zuku na mziki wa bongo flava kawaida, lakini pia na ushairi kuhani. Kwa hiyo nimefanya vitu tofauti, lengo tu kumfanya shabiki wangu azidi kupata ladha tofauti. Kwa hiyo na imani hata akinunua EP hatoijutia.
Okay.
Hatoijutia kabisa na atafurahi sana.
Nikushukuru sana na kila laheri.
Asante sana, nashukuru sana mwandishi.
Okay, na mtazamaji, kwa sasa twende tukashuhudie sasa uzinduzi wa EP ya Grit kama ambavyo mmemsikiliza mgeni wetu wa heshima hapa, Meya wa Dar es Salaam Mheshimiwa Kumbilamoto, lakini Grit mwenyewe umemsikiliza. Kwa hiyo twendeni tukaone kitu gani ambacho kinakwenda kuhappen usiku huu hapa maeneo ya Jangwani Mafuso kwa mtu mzima Mnyalu, ambaye kwa namna moja ama nyingine ni amelifanikisha swala hili. Chao.